Waume zangu, nimewaita hapa kuwaeleza jambo moja. Najua mnajua vizuri kazi nilizozifanya kwa hiki kipindi kilichopita. Kila mtu amelizika?
Ndio. Ndio.
Na sasa leo nimewaita hapa mnieleze, itakuwa ni kila mtu aeleze kwa wakati wake, siku gani, muda gani nitakayekuwa nakuja kwake. Kila mtu anieleze, kila mmoja mmoja. Naanza na wewe.
Mimi ningependa Jumapili kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Asubuhi hadi jioni. Wewe?
Mimi naona iwe Jumamosi asubuhi mpaka Jumapili asubuhi ndo unaamka unaenda kwa mwingine. Maana ni bora uje Jumamosi ndo utakuwa hujachoka sana.
Jumamosi mpaka asubuhi ya Jumapili.
Naam.
Wewe?
Ami mke wetu si leo Ijumaa kama kawaida yetu. Kwa hiyo tunamaliza hapo tunaondoka ndani.
Wewe?
Kwa mimi hapo mke wangu naona unakuja siku ya Jumatano kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 7:30 usiku.
Sawa. Wewe?
Mama mtu mke wetu, mimi anijua mapigo ya jogoo hapo. Jumatatu ni nusu saa tu najiandaa. Mimi sina mambo mengi.
Wewe?
Kwa mimi mke wangu kwa jinsi unavyonijua, yani mimi nashindua, yani nashindua kweli kweli. Yani si unajua? Mimi sipendi tuchoshane sana. Ningependa Alhamisi. Alhamisi.
Saa ngapi?
Hapo nikisema tuanzie asubuhi mpaka jioni au kuanzia jioni mpaka asubuhi na kuchosha sana mke wetu. Unajua una kazi kubwa. Kwa hiyo ningependa kuanzia saa 4 mpaka saa 8, masaa 4 tu yanatosha.
Sawa. Nimewaelewa wamezangu wazuri. Kwanza nafurahia kuwa na nyinyi. Na kila mtu nahisi atakuwa anatamani kuwa na wanaume kama nyinyi.
Ashindwe.
Nimewaelewa vizuri, kila mtu nitafanya kama alivyosema. Na hapa tuna saa ngapi hapa? Na hapa natoka hapa naenda kujiandaa, naenda kwa mwenzenu. Sawa?
Ndio. Sawa.
Haya. Mnaweza mkaenda.
Tunajivunia kuwa na wewe.
Asante.
Tunakupenda.
Tunapigana makofi.
Asante.